Kwamba wanataka watuondolee mkuu wetu wa shule na watuwekee mtu ambaye si hatumuelewi aweze akaleta maendeleo katika shule.
Okay. Mkuu wa shule anaitwa nani?
Jacob Msigwa.
Ehe. Na nyinyi mnataka na aliyeletwa na nani?
Wanataka wamweke, wanataka wampindue in short. Anaitwa Mwalimu Songa sijui.
Tunaandamana kwa sababu mwalimu mkuu wetu wa shule Msigwa tumeshamzoea, analeta maendeleo katika shule yetu. Kwa mfano hapo nje hakukuwa hivi, amekubadilisha ndani, anaendelea kuendeleza ukarabati.
Watakuwa live saa 8.
Kweli kabisa. Kwa naomba asibadilishe, yani wasimtoe, abaki huyo huyo. Akitolewa.
Ehe.
Nayeongea hapa ni rais wa shule.
Wewe nenda shuleni.
Mimi ni rais wa wanafunzi. Hatutaki mkuu mwingine amekuja mwingine.
Nenda shuleni kwanza.
Hatutaki. Nakwambia Msigwa akihama sisi tunahama.
Ah, twende.
Hakuna shule tunahama. Tunashukuru kwa ujio wenu. Lakini pia tunaomba tutoe radhi labda kama tumewakera. Ila haya ni maisha yetu. Cha kwanza. Cha pili, sisi tunao wajibu na tunao nafasi ya kutaka nani tunamtaka nani hatumtaki. Tusikilizane. Huyu baba hapa, huyu Msigwa anayemzungumzia mimi, sitaki nizungumzie kwa nafasi ya upendeleo. Sio ndugu yangu na sitaki nimpendelee, sitaki kabisa. Lakini huyu baba mambo anayoyafanya yako wazi, ni shahidi kila mtu humu ndani. Sisi kama wanafunzi tumeamua kwamba tumesitisha mitihani. Kumbukeni viongozi na maaskari kabisa, mwelekeze kabisa. Tumesitisha mitihani, tulikuwa na shughuli ya mitihani. Tuliposikia pepesi kwamba mkuu wa shule wanataka kumhamisha, sisi hilo swala tumekataa kabisa, hatujakubaliana nao kabisa. Sisi ndio wanafunzi, cha kwanza. Sisi ndio wanafunzi, sisi ndio ambao tunasoma na sisi ndio wenye maisha. Sisi tunao uwezo au sisi tuna akili za kutambua ambako tumefika hapa advance. Tunajua kabisa huyu anatufaa, huyu hatufai. Kwa fitina za watu wengine wa pembeni wanataka kumtoa huyu mtu. Jambo la pili, jambo la tatu, jamani, Sangu inafahamika miaka nenda rudi, ni shule ya kitambo. Ilikuwa imechakaa, kila mtu alikuwa anaiona, sio kama ilikuwa haioni. Huyu baba tangu ameingia ameona ndani ya hata miaka hajatimiza, hata miaka haijaisha. Yaani hajamaliza hata mwaka, ameboresha taaluma. Tulikuwa tuna zero nyingi, form 4 hatuna zero, taaluma ya 7 6. Haya. Sangu mnaifahamu ilichakaa hii. Ndani ya muda mchache mnaona miundombinu ilivyojenga haraka haraka. Mngetembea kule damu mngeona. Alafu leo na kesho kutwa mnatuambia leo tumtaki. Sisi tumeamua hivi kwa amani kabisa. Mkimtaka mnamuondoa, kama mnamuondoa Msigwa au kama Msigwa anaondoka kabisa, tuwe tunaelewana kabisa. Tunaondoka naye, hakuna shule.
Kuwa na mazingira ya taarifa kuvuja na kuonekana na baadhi ya watumishi ambao ni walimu kujihusisha na kutoa taarifa kwa wanafunzi, na hii kutengeneza defense mechanism kwa upande wao. Sasa tumeelekeza mamlaka zinazohusika zichukue hatua za kinidhamu, lakini pia wanafunzi tumeelekeza wasitumike kama weapon ya watu kudai hiyo haki. Na kibaya zaidi, wamekwenda kufanya jambo ambalo halipo wala halina ushahidi wowote. Sasa tumeelekeza kwamba taasisi inayo mifumo na misingi yake ya kuendeshwa. Taasisi haiwezi kaendeshwa kwa mihemuko ama kwa maelekezo ama kwa maandamano, inayo mifumo yake. Kwa hiyo tumetoa tahadhari na tumetaka mamlaka zinazohusika zifanye uchunguzi wa kina wa kujua ilikuweje na ni kwa nini. Kwa sababu ni maswali rahisi tunaweza kujiuliza. Mpaka ule mtafaruku unatokea asubuhi, barabara imefungwa na wanafunzi wako barabarani, na hawa ndio wanafundishwa kuwa na misingi na maadili. Yaani si jambo rahisi. Kwa unakuta ni jambo lina coordination. Kwa tumeelekeza vyombo vinavyohusika wachukue hatua. Na sisi chama kwa kuwa ndio wenye shule tutakuwa wakali sana. Na mmiliki wa shule ni jumuiya ya wazazi, na katibu mkuu wa jumuiya hii ametoa maelekezo haya na atakuja kuendelea kuweka vizuri. Lakini bodi kwa kuwa ndio chombo kinachosimamia shule kwa mujibu wa taratibu, tumeelekeza bodi kuchukua hatua.
Hamjambo wanafunzi? Marahaba. Haya, sasa naomba msikie, naomba muwe wasikivu. Cha kwanza lazima tukubaliane kwamba tumetengeneza taharuki mjini na tunaona viongozi wako hapa, jambo ambalo sio kawaida yetu. Kawaida yetu sisi ni kutoka nyumbani kama ni wadei, ni kuingia darasani kusoma, na leo tulikuwa na mitihani. Lililotokea leo ni jambo la tofauti kidogo. President ameongea mlioyasikia, mlioyahisi, lakini mimi kama mlivyoona nimekuja nimewakuta nje, ninakuja kazini, sina taarifa yoyote, na saa 5 nina kikao cha bodi, sikujua hii linaloendelea. Kwa heshima kubwa Ninaomba muwe na utulivu. Sisi na viongozi tukae kikao cha ndani, tuyasikie hayo na pengine tupate na taarifa zaidi ya hizi alizozieleza Rais, ili sasa tuje tutoe jibu ambalo limenyoka. Kwa hiyo kwa wakati huu na kwa kuwa sasa tuko kwenye taharuki, hatuwezi tukasema twende kwenye mitihani. Kwa wakati huu tuwe na utulivu, kama tutakuwa madarasani, kama tutakuwa mabwenini. Sawa. Kama ni hapa hapa mtavumilia, sawa. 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 Sasa ninawaomba kwa heshima hiyo hiyo, manake mkisema hapa hapa kikao kinaweza kikakaa masaa mawili, mtapata shida nini.